Tafadhali, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Wengi tumefahamu kumekuwa na majonzi siku ya leo, na majonzi hayo yameweza kuombolezwa na mamia ya watu, na ni kutokana na aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi FM katika kipindi cha Mashamsham Dida Shaibu ameweza kuwainua watu wengi na kuweza kuleta majonzi kwa wasanii, lakini pia kwa watangazaji wa media, lakini haswa haswa watangazaji wa Wasafi Media. Na watu wengi wameweza kujitokeza siku ya leo katika msiba, lakini swala kubwa limeweza kuwashangaza wengi, CEO wa Wasafi ambaye ni Diamond Platnumz hajaweza kufika katika msiba huu, na swala hilo limeweza kuwaibua watu wengi kuweza kujiuliza kwa nini msanii Diamond Platnumz hajaweza kufika katika msiba wa mtangazaji wa aliyekuwa mtangazaji wake. Na huku tukiwa tunafahamu kabisa Diamond Platnumz lakini pamoja na Dida sio tu kikazi, lakini pia Dida alikuwa moja kati ya family friend au mwanafamilia ambaye alikuwa karibu sana na Mama Dangote, lakini na familia kiujumla ya msanii Diamond Platnumz. Na siku ya leo ya msiba wa Dida, Diamond Platnumz mapema tu aliweza kumpigia simu kaka wa Dida na kuweza kumpa taarifa zake, lakini pia kuwapa pole familia nzima na kuweza kutoa samahani kwa kile kitendo cha yeye kukosekana katika msiba huo mkubwa, na anaamini yeye alikuwa muhimu sana katika msiba huo, lakini alimueleza kaka wa Dida kuwa anaomba samahani kwa familia, lakini pia kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kuwa hatoweza kufika, na hiyo yote ni kutokana na wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz aliweza kufika Zimbabwe, lakini alitakiwa kuperform usiku wa leo ambapo show yake itaruka live katika kipindi cha Wasafi Media, na Diamond Platnumz aliweza kumpa samahani kaka wa Dida na kuweza kuweka wazi kuwa hata alishindwa kufika na ni kutokana na amebanwa kikazi, lakini pia siku zimeingiliana na kazi ambayo tayari show ile ilikuwa ni lazima aifanye siku ya leo, na hivyo ameshindwa kufika Tanzania kwa ajili ya kuweza kumzika aliyekuwa mtangazaji wake Dida. Amesikitishwa sana na kifo hicho, lakini pia alitamani sana kuweza kufika katika msiba huo, lakini ameshindwa kufika, na hiyo yote ni kutokana na kikazi au ni kazi ambayo ili lazima aifanye usiku wa leo, na hivyo basi ikashindikana kwa msanii huyo kufika. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.